Haleluya. Tusogee mbele za Mungu wakati huu. Wewe uliyekuja kwenye viwanja hivi au mahali hapa pa kusanyiko takatifu, malaika wa Bwana huwa anashuka na kuhudumia watu wake. Haijalishi umekutana na mambo gani magumu, hii ni saa yako ya kufunguliwa. Uwepo wa Bwana umeshuka na malaika wa Bwana na majeshi yake kugusa mahitaji ya kila mmoja. Haleluya, twende.
Hapa nilipo mimi ndipo penye utukufu. Hapa nilipo mimi ndipo lango la mbinguni. Malaika wanashuka, wengine wanapanda. Hapa ni Betheli, penye nyumba ya
Wababa ni wanani? Watoto ni wanani? Vijana ni wanani? Wamama ni wanani? Wababa ni wanani? Watoto ni wanani? Vijana ni wanani? Wamama ni wanani? Wababa ni wanani? Vijana ni wanani? Wamama ni wanani? Watoto ni wanani? Wababa ni wanani? Imba naye, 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 imba naye.
Hallelujah. Hallelujah. Sema Yesu, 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 Yesu. Inua Yesu, inua. Vigelegele. Cheza, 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 cheza. Twende. Live Jesus fire. Live Jesus fire. Watu wote mikono juu. Mikono juu, mikono juu. Mikono juu. Twende, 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 twende. Ay, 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 ay. Live Jesus fire. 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 Fire.
Kanyaga mapepo, kanyaga. Kanyaga majini, kanyaga. Kanyaga uchawi, kanyaga. Kanyaga uchawi, kanyaga. Kanyaga mapepo, kanyaga. Kanyaga, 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 kanyaga. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua.
Anaanza kutembea kama vile anadunda. Bega moja ni kama limekandamizwa chini, lingine limeinuliwa juu kama bendera ya chama cha upinzani. Unaanza kuona anabadilika taratibu, maisha na mfumo vyote vinageuka. Nikashangaa siku moja kijana amevuta bangi. Bangi hii sijui ilikuwa ndio siku ya kwanza bangi, vuta bangi, anazitazama hizi nyaya za umeme, nyaya za umeme hizi ziko juu, hata hizi ziko juu hizi. Anazitazama hizi nyaya za umeme, anafikiri eti zimeshuka mpaka chini ardhini. Yuko pale anajaribu.
Sasa mwanangu, hii noma hii. Mwanangu, zimeshuka kichizi yani. Hizi waya vipi leo? Hawa TANESCO waoni hatari.
Macho yake yamepofuka tayari. Roho iliyoko ndani yako wewe ni pumzi ya Mungu. Wataalamu wanategemea vyombo vya kitaalamu ili kujua mwenendo wako na tabia yake, lakini yeye anakujua hata bila chombo chochote, anakuelewa vizuri. Na ndio maana maandiko yanasema, na Mungu aliye juu mbinguni ataleta hukumuni kila tendo la siri alilofanya mtu akiwa sirini, vile alivyokuwa na roga, vile alivyokuwa na wanga, vile alivyokuwa anafanya nini, anaua wenzake. Mungu atayaleta hayo hadharani, hadharani, peupe, utajiona mwenyewe.
Yale unayoyafanya, nisikilize. Dunia tuliomo ni mbovu. Dunia tuliomo haifai. Uovu wa kila namna umefanyika katika dunia, umesababisha laana. Hata rutuba iliyokuwemo katika ardhi imeondoka kwa sababu ya dhambi. Sikiliza, ilianza lini? Ilianza hivi. Mungu alipomuumba mwanadamu mkamilifu, ardhi ilikuwa haijawahi kuonja damu siku zile. Baada ya hapo, roho mbaya ikaingia duniani. Iliingia kwa mtu wa kwanza, anaitwa nani? Anaitwa Kaini. Yule Kaini akaenda akamvizia ndugu yake, akamwonea wivu, halafu akampiga, akamuua. Hapo ndo mara ya kwanza ardhi ikaonja damu ya binadamu. Ardhi ikapiga kelele, sijainywa damu ya mtu hata mara moja. Ikapiga kelele, inapiga kelele juu kwa Mungu. Mungu, Mungu, damu inapiga kelele. Kumbe ni damu ya Habili inapiga kelele kwa Mungu kwamba nimekufa bila hatia, sikuwa na kosa lolote, nilienda kuabudu mbele za Mungu, nikamtolea Mungu sadaka. Nilipomtolea Mungu sadaka, mwenzangu akachukia, akakasirika, na alipokasirika ameniua bila sababu. Sijalea hata watoto jamani, sijajenga hata nyumba, sijaacha mambo vizuri kwa ajili ya familia. Hivyo damu ikawa inalia, damu ikawa inaomboleza, damu inapiga kelele. Mungu mbinguni akasikia. Yuko wapi Patrick? Mike inapoteza uwezo wake. Haleluya, haleluya, haleluya. Damu ikalia juu kwa Mungu. Mungu akasema, nasikia, nasikia kilio cha damu ya binadamu kinalia, kinalia mbele za Mungu aliye hai, kinalia, damu inalia mbele za Mungu. Nisikilize, ile ilikuwa ni damu ya mtu mmoja. Mtu ilimwagwa ili mtu atajirike, ili mtu atajirike, afaidike. Ndio maana nasema katika dunia hii hamna haki, na kama watu wangekuwa wanatajirika kwa halali, wote tungekuwa angalau level moja moja, lakini kuna wengine wanatumia nguvu nyingine, wametoa makafara ndugu zao. Usiwaone jamani, watu ni wazuri tu mchana tukikutana, lakini gizani wanabadilika. Huwezi ukajua huyu mama nani anayekuchekea mchana, usiku ndio huyo anabadilika na kuwa fisi, anavaa sura ya chui, anakuja kuanga kwenye nyumba yako, anakuja kukuroga. Sikilizeni habari njema ziletazo wokovu kwa kila anayeamini. Haleluya, haleluya. Mambo yalivyo duniani hayako sawa, hayako sawa. Watu wamechinjwa wangapi? Wanatoka kwenye shughuli zao huko na kule. Mtu alienda kwenye gulio si wapi kuuza, anarudi na pikipiki yake amebeba bidhaa zilizosalia. Oh, wanamzuia njiani, wanampiga, wanamuua. Akisha kufa, damu, nisikilize, damu yoyote ikimwagwa ya mtu ambaye imekufa sivyo halali, ikimwagika chini, ukimpata kamwe huwezi kumwacha. Haleluya! Ndio maana maandiko yanasema hivi, onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Sasa tatizo na kaa mbali tu, hutaki kumwonja, umjaribu huyu Yesu. Sisi tumemwonja, tumemwona ni mzuri, ni mtamu, hatuwezi kumwacha kamwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Umekaa tu na pombe, pombe imekuzoea, umekunywa pombe, umekunywa pombe. Baadaye wataalamu wanasema kadri unavyoendelea kunywa pombe, mwisho itafika mahali pombe ndio inakukunywa wewe. Sikiliza, dunia imechakaa. Baadaye utamwona huyo huyo kwa sababu ya ulevi, mwisho meno yameng'oka, mwisho na majeraha tele, mwisho unashangaa amechoka, haeleweki. Una baadaye unajua wanasema hivyo wataalamu kwamba pombe unayoinywa mwanzoni unaanza kunywa, sivyo? Mtu anaanza kujaribu kuonja, kuonja onja, hata sigara, piga pafu moja, piga pafu moja.
Kuonja, kuonja.
Na kwa sababu mtoto hana dhambi, anaingia mbinguni moja kwa moja. Lakini akiingia mbinguni, anaingia na vifaa vyote ulivyotumia kumtolea mimba. Pengine ulitumia madawa ya kienyeji, mtoto yule atakamata madawa ya kienyeji yale uliotumia kumtolea mimba. Ulitumia dawa za hospitali, basi mtoto anashika zile dawa. Lakini mbinguni pana watoto ambao wametengwa, wao wamekaa mahali pale, wamekufa kihalali tu, wamekufa kwa kifo cha Mungu. Wao wamekaa wanapiga makofi, wanamwimbia Mungu. Lakini wale ambao wamekufa kwa kutolewa mimba makusudi, nisikilize, wale wanaimba lakini hawapigi makofi, wanasubiri aliyewatoa mimba aje, aje mpaka hapo. Ukishafika pale baada ya kufa huku duniani na umeisikia Injili ukaipuuza, ukaiacha iende, ukaona aibu kuja kuokoka, ujue hukumu inakungoja, hukumu inakusubiri, inakungoja. Ukisha kufa huku duniani na Injili uliikataa, sasa baada ya kufa, kabla hujaenda unakoenda, unapitia hilo eneo, unakabidhiwa mizigo yako. Ndio maana maandiko yanasema kila mtu atalibeba furushi lake mwenyewe. Hata kama wewe ni mwanaume, ulimuua mwenzako kwa kutumia kisu ukamchoma, ulimuua mwenzako ukampiga na shoka kichwani, yule aliyekufa na shoka lako anaenda na hifadhi. Saa unapokata roho huku duniani, labda kupona kwako ni utubu, umwijie Yesu Kristo kama Mwokozi, atakusamehe dhambi, hata kama ni ya kuua atakusamehe. Lakini ukifanya moyo wako mgumu, nisikilize atakayokukuta, nisikilize yale yanayokuja mbele yako. Kama utaisikia sauti hii na ukaipuuza rafiki, na ukaipuuza mpendwa, oh, kuna mambo ya kupuuza, lakini sio habari njema za ufalme wa Mungu ziletazo uzima, ziletazo ondoleo la dhambi. Sikiliza e mtu, lile shoka ulilotumia kumuua
Mungu mno, sio kidogo. Sikiliza utakatifu wake ulivyo, hata kiti kile anachokikalia akinyanyuka namna hii kinatetemeka hapo chini, kinatetemeka, kinaogopa, kinasema mimi ni nani hata ni mbebe aliye mtakatifu sana Mungu, mimi ni nani? Kiti kinatetemeka. Atakaposogea mtu mwenye dhambi, dhambi, dhambi ni kama moto mbele ya Mungu. Na nilikwambia Mungu ni moto na dhambi ni kama karatasi, itapeperushwa mbali. Kuna watu hawana ufahamu sana. Mimi ngoja mwisho ufike nitamuuliza Mungu swali. Acha upuzi huo. Nitamuuliza Mungu swali. Magufuli tu anakuja, unakabango anakachukua anakaficha kule. Iwe Mungu, Mungu utatetema mwenyewe, utajihukumu mwenyewe, dhambi zako zitajiorozesha. Ndio maana maandiko anasema wakuu wa dunia ni wakuu wa hapa, marais, wakuu wa mikoa, mawaziri, wale ambao hawakumcha Mungu wataiambia milima, tuangukieni, ehe, mtufiche mbele za uso wake yeye aliye mtakatifu Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama una masikio ya kusikia, hutaondoka jioni ya leo bila kukabidhi maisha yako kwa Kristo. Lakini kama una sikio la kufa, endelea, endelea.
Achunguzaye mioyo hafichwi na jambo lolote, mambo yote ni wazi mbele zake, ni utupu na kufunuliwa. Aliye na siri za mambo yetu, nisikilize. Na ndio maana yale ambayo umetuficha mbele za Mungu yako wazi. Mbele za Mungu halifichiki lolote, mbele za Mungu yote ni wazi, hata yale unayofanya sirini. Na ndio maana inashangaza Bwana kuona mtu namwambia njoo kwa Yesu Kristo, anabaki anashangaa shangaa. Mwingine anasema ngoja nikamwage mke wangu, mwingine anasema ngoja nikamwage mume wangu.
Mbona siku ile ulipoenda kufanya uzinzi hukumuaga mume wako, ulienda tu kule machakani?